Bismillahir Rahmanir Rahim. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqala kun fi dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabili. Kun fi dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabili. Akhrajahu al-Bukhari. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Umar Allah mradhi amesema, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi faqala, alinigusa mimi ama alinishika mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mabega yangu, kisha akasema, kun fi dunya kaannaka gharibu, kuwa katika hii dunia ama ishi katika hii dunia kana kwamba ni mgeni, au abiru sabili, au mpita njia. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa yaliyoje ambayo tuyapata katika hadithi hii. Mtume aliposema kuwa katika hii dunia ama ishi katika hii dunia kana kwamba ni mgeni, hakikatan kwamba mgeni anapokuwa ugenini hana fursa yeye ya kujiachia na kufanya mambo ya ovyo, mambo ya ajabu. Lazima atakuwa na tahadhari na ataishi kwa wema. Kwa Mtume katutaka sisi tuishi katika hii dunia kama vile ni wageni, kwa sababu sisi ugeni wetu katika hii dunia, asili yetu ni peponi. Kwa hiyo tutatakikana tuishi katika maamrisho ambayo Allah anayaridhia, anayataka yeye tuyaishi, maisha ambayo Allah anayataka sisi tuyaishi. Lakini pia Mtume aliposema waabiru sabili au mpita njia, sisi kweli ni wapita njia, safari yetu ni kuelekea akhira. Lakini vile vile tuishi kwa twaa. Ikiwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad, yatakikana tena sana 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 tumtii yeye kwa kumfuata katika yale aliyotuamrisha na kujiepusha na makatazo yote. Naam, ahbaba Rasulillah, kumalizia maneno yangu kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu na Allah tabaraka taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu, uchache wa maneno yangu ni radhi. Wallahu alam, Allah yeye ndiye zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.